Welcome back. This is Teacher Oji, English and Swahili. Number one, what is your name? What is your name? Jina lako nani? My name is Sarah. Jina langu ni Sarah. Two, how old are you? How old are you? Una umri gani? I am 25. I am 25. Nina miaka 25. Three, do you like sports? Do you like sports? Unapenda michezo? Yes, I do. Yes, I do. Ndiyo, napenda. Four, can you swim? Can you swim? Unaweza kuogelea? Unaweza kuogelea? You will respond, yes, I can swim. You will respond if I ask you, can you swim? Nikikuuliza, can you swim? Swim means kuogelea. So utajibu yes, I can swim, kwamba ndiyo naweza kuogelea. Five, where is the toilet? Where is the toilet? Choo kiko wapi? Where is the toilet? Choo kiko wapi? You will respond, it is down the hall. It is down the hall. Kiko chini ya ukumbi. Yes. Six, are you a student? Are you a student? Wewe mwanafunzi? So here you can ask like, are you a choir? Wewe ni mwimba kwaya? Are you a girl? Wewe ni msichana? Are you a boy? Wewe mvulana? You can have other question. Maybe you can ask, are you a leader? Wewe ni kiongozi? Yes. So you will respond, utajibu yes I am, au ndio mimi ni mwanafunzi. Seven, do you have a pen? Do you have a pen? Unayo kalamu? Unayo kalamu? You may ask even someone kwamba do you have a key? Do you have a key? Una ufunguo? Key means ufunguo, right? Yeah. Do you have a food? Do you have a food? Una chakula? So you can add more question from here. Okay, so let's look about number eight. Can you run fast? Can you run fast? Get it? Can you run fast? Unaweza kukimbia kwa haraka? Unaweza kukimbia kwa haraka? You can also form another sentence like, can you run slowly? Can you run slowly? Or can you run here up to there? Can you run here up to there? Unaweza kukimbia hapa mpaka pale? You get it? Yes. So you will respond, yes I can. Ndiyo naweza. Or can you do this? Can you do this? Unaweza kufanya hiki? You will reply the same kwamba yes I can. If you can't, you reply no, I can't. Si ndio? Namba tisa, is it raining? Is it raining? Mvua inanyesha au kunanyesha? You respond yes it is. Yes it is. Ndiyo inanyesha. Number 10, did you call him? Did you call him? Ulimpigia? Ulimupigia simu? So here there is a mistake. I wrote there po ulimpigia. So you have to support to say ulimpigia. You will respond yes I called him. Yes I called him. Ndiyo nilimpigie. And this number that you see down there, once you need to learn Swahili from me, just take that number and text me via WhatsApp, okay? Nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kama unahitaji masomo ya moja kwa moja kutoka kwa mwalimu. Okay, so here let's look about love questions and answers, English and Swahili. Number one, do you love me? Do you love me? Unanipenda?
Yes, I love you. Ndiyo, nakupenda. Two, why do you love me? Why do you love me? Kwa nini unanipenda? Because you make me happy. Kwa sababu unanifanya niwe na furaha. Kwa sababu unanifanya niwe na furaha. Three, are you happy with me? Are you happy with me? Una furaha ukiwa na mimi? Yes, I am very happy. Ndiyo, nina furaha sana. Ndiyo, nina furaha sana. Number four, do you want to be with me forever? Do you want to be with me forever? In Swahili means unataka kuwa na mimi milele au siku zote. You will respond yes forever. Ndiyo milele. And five, will you marry me? Will you marry me? Utanioa? Utanioa? Yes, I will marry you. Ndiyo, nitakuoa. Ndiyo, nitakuoa. Six, can I trust you? Can I trust you? Naweza kukuamini? Naweza kukuamini? You respond, yes, you can trust me. Yes, you can trust me. Yes, you can trust me. Ndiyo, unaweza kuniamini. Ndiyo, unaweza kuniamini. Seven, am I special to you? Am I special to you? Am I special to you? Je, mimi ni muhimu kwako? Je, mimi ni muhimu kwako? You will respond, yes, you are very special. Yes, you are very special. Ndiyo, wewe ni muhimu sana. Wewe ni muhimu kwako. Ndiyo, mimi ni muhimu kwako. And number eight, will you stay here? Will you stay with me? Will you stay with me? Utabaki na mimi? Utabaki na mimi au utakaa na mimi? Yes, I will stay with you. Yes, I will stay with you. Ndiyo, nitabaki na wewe. Hi guys, so let us look romantic question and answers. Okay, so number one, do you love my smile? Do you love my smile? Unapenda tabasamu langu? Yes, your smile makes me happy. Yes, your smile make me happy. Ndiyo, tabasamu lako linanifanya niwe na furaha. Ndiyo, tabasamu lako linanifanya niwe na furaha. Two, do you like it? Do you like it when I hug you? Do you like it when I hug you? Unapenda ninapokukumbatia? Unapenda ninapokukumbatia? Yes, I love it. Yes, I love it. Ndiyo napenda. Ndiyo napenda. Tatu, three. Do you like our relationship? Do you like our relationship? Unapenda uhusiano wetu? Yes, I love our relationship. Ndiyo, napenda uhusiano wetu. Relationship kwa Kiswahili means uhusiano. Yaani uhusiano wa Kiingereza ina means inamaanisha relationship. Sawa sawa? Four. Do you love my voice? Do you love my voice? Unapenda sauti yangu? Unapenda sauti yangu? Yes, your voice is sweet to me. Yes, your voice is sweet to me. Is sweet to me. Ndiyo, sauti yako ni tamu kwangu. Ndiyo, sauti yako ni tamu kwangu. Five, am I important to you? Am I important to you? Je, mimi ni muhimu kwako? Je, mimi ni muhimu kwako? Yes, you are very important to me. Yes, you are very important to me. Ndiyo, wewe ni muhimu sana kwangu. Ndiyo, wewe ni muhimu sana kwangu. Six, will you always love me?
Will you always love me? Which means utanipenda daima. Utanipenda daima. Utajibu, yes, I will always love you. Yes, I will always love you. Ndiyo, nitakupenda daima. 7. Can I hold your hand? Can I hold your hand? Can I hold your hand? Naweza kushika mkono wako? Yes, you can. Ndiyo unaweza. Yes, you can. Ndiyo unaweza. 8. Do you want to be mine? Do you want to be mine? Unataka kuwa wangu? Unataka kuwa wangu? Yes, I want to be yours. Yes, I want to be yours. Ndiyo, nataka kuwa wako. 9. Are you in love with me? Are you in love with me? Unanipenda kweli? Unanipenda kweli? Yes, I am deep in love with you. I am deep in love with you. Ndiyo, ninakupenda sana. Ndiyo, nina upendo. Nimezama kwako. Yes, this is slang words that we use in this statement that I am deep in love with you. Nimezama kwako. Ewa, romantic question today. We deal with this romantic question, so don't worry. Number one, are you willing to sacrifice? Are you willing to sacrifice for me? Are you willing to sacrifice for me? Je, uko tayari kujitolea kwa ajili yangu? Je, uko tayari kujitolea kwa ajili yangu? Yes, I will do anything for you. I would do anything for you. Ndiyo, nitafanya chochote kwa ajili yako. Ndiyo, nitafanya chochote kwa ajili yako. 2. Would you choose me every time? Would you choose me every time? Utanichagua kila wakati? Utanichagua kila wakati? Yes, I will choose you above everyone else. Yes, I will choose you above everyone else. Ndiyo, nitakuchagua kuliko mtu mwingine yeyote. Nitakuchagua kuliko mtu mwingine yeyote. Namba 3, do you see me as your forever partner? Do you see me as your forever partner? Unaniona kama mwenza wako wa milele? Unaniona kama mwenza wako wa milele? Yes, I see you as my life partner forever. Yes, I see you as my life partner forever. Ndiyo, nakuona kama mwenza wangu wa maisha milele. Ndiyo, nakuona kama mwenza wangu wa maisha milele. 4. Can you love me unconditional? Can you love me unconditional? Unaweza kunipenda bila masharti? Unaweza kunipenda bila masharti? Yes, this word unconditional means masharti. Right? Bila masharti, because there is an un, which is make it be used very bila, all right? You will respond, yes, I love you without any condition. Ndiyo, nakupenda bila masharti yoyote. 5. Do you love my smile? Do you love my smile? Unapenda tabasamu langu? Yes, you will say, you respond, yes, your smile makes me happy. Yes, your smile makes me happy. Ndiyo, tabasamu lako hunifanya niwe na furaha. Ndiyo, tabasamu lako hunifanya niwe na furaha. Okay, let us look about important preposition. Preposition, vihusishi in Swahili means Vihusishi. Number one, among, among, miongoni mwa, miongoni mwa. Number two, opposite, opposite, kinyume na, kinyume na. Three, across means ni ng'ambo ya or across pembezoni, pembezoni au ng'ambo ya. Number four, to, kwenda au kwa. Number five, above, juu ya. Six, before means kabla ya, kabla ya. And seven, inside, inside, ndani ya. Eight, under, chini ya. Guys, kama huja subscribe mpaka hapa, you see this video until here, so you have to subscribe. Make sure you show your reactions, you like this video, you share to your friends. Okay, thank you, thank you, asante sana kwa kufanya hivyo. And we have number nine, between, kati ya. 10, behind, nyuma ya. 11, near, karibu na. And the last, in front of, mbele ya. Okay, let us look the examples of the preposition that we have already seen, ambavyo tayari tumeshaviangalia. Number one, the teacher is among the students. The teacher is among the students. Mwalimu ni miongoni mwa wanafunzi. Mwalimu ni miongoni mwa wanafunzi. Number two, the shop is opposite the school. The shop is opposite the school. Duka liko nyuma ya shule. Opposite ni nyuma, nyuma ya, opposite, mkabala. Okay, and this one, number three, she sat across from her friend. She sat across from her friend. Aliketi au alikaa pembezoni mwa rafiki yake. Number four, we walked to the park. To means kwenda, as we tulivyoona tulitembelea kwenda bustanini. So, right. Five, the picture is above the door. The picture is above the door. Picha ipo juu ya mlango. Picha ipo juu ya mlango. Six, eat fruits before dinner. Eat fruits before dinner. Kula matunda kabla ya chakula cha jioni. This word here, before means kabla. Okay. So number seven, the ball is inside the box. The ball is inside the box. Mpira uko ndani ya boksi. Eight, the cat is under the table. The cat is under the table. Paka yuko chini ya meza. Nine, there is a tree. There is a tree between the houses. There is a tree between the houses, which means kuna mti kati ya nyumba. Okay. Number 10, the boy is behind the car. The boy is behind the car. You get it? Kwamba mvulana yuko nyuma ya gari. Behind means nyuma ya. Okay. 11, the bus stop near the market. Kituo cha basi kiko karibu na soko. Near means karibu. Okay. Namba 12, she stood in front of the, kwamba alisimama mbele ya kioo, front of the mirror. You get it? Namba 12, she would, oh, okay, that, hello, okay, number one. Let's look here, mifano ya viunganishi, okay? Hand, hand, I like apple and bananas. I like apples and bananas. Ninapenda tofaa na ndizi. Two, but, But I am tired but happy. Nimechoka lakini nina furaha. Three, oh, do you want tea or coffee? Unataka chai au kahawa? You get it? So four, this is four. So I was hungry, so I ate. I was hungry, so I ate. Nilikuwa na njaa, hivyo basi nilikula. Five, because I stayed home because it rained. Nilikaa nyumbani kwa sababu mvua ilinyesha. Six, although it was cold, I went out. Ingawa, although, ingawa ilikuwa baridi, nilitoka. Seven, I am tired, yet I continue. I am tired, yet I continue. Nilichoka, bado ninaendelea. Eight, four, I cannot go for I am sick. Siwezi kwenda kwa sababu ninaumwa. Nine, no. He likes neither tea nor coffee. Means hapendi chai wala kahawa. There no option kwamba let's say anapenda kitu fulani hawa hapendi, manake total hapendi vyote. Ukitumia no, neither no, you get it? So tuone namba 10, namba 9. Now this is number 10. Either or no. You can either come now or later. Unaweza kuja sasa ama baadaye. You can use there ama au au, this either, kwamba you can either come or now or later. Unaweza kuja sasa ama baadaye. So namba 11, while I listened while he spoke. I listened while he spoke. Nilisikiliza wakati yeye anazungumza. Okay, so let us look about viwakilishi, I mean vimilikishi. This, that, these, those, and those. This, this, this. This in means ni e in Swahili means he or huyu. If it is a person, someone like this person, we use huyu. But if you want to mention something, an item or thing, we use he. He, for example, but it must be a only one single item or one thing, okay, which is nearby you. Like example, this is my book. Hii ni kitabu changu, okay? Number two, that. That in Swahili means hiyo au yule, which is it is only one thing which is far from you, only one item. Okay, first this is one table, but it is far from you. We use that. Sawa sawa. For example, that is a bag. Hiyo ni begi lake. Number tatu, three. These means easy or our, means things are nearby you. It is things are many, means are many. If table, it is tables, are tables, they are nearby you. So these, like this, these are my shoes. Hizi ni viatu vyangu. If are people, you say these are friends. Hawa ni marafiki. So if you use a people, in case you want to say any people, tunatumia this kama huyu, hawa wakiwa wengi, okay? Those maanake unatumia vitu vikiwa mbali. Those unavyoonyesha kabisa vitu ni vingi lakini viko mbali, tunatumia those, hivyo au hao.
Vitu vingi vilivyo mbali, au kama ni watu wako mbali, tuwatumia those. For example, those are tall trees. Those are tall trees, which means hivyo ni miti mirefu. Those, hivyo, how, this. So how can means how in case unataka kusema watu wale means those. Okay, let us look these examples. Like kama unamtaja mtu, if you want to mention someone, like this is my sister, huyu ni dada yangu. That is my brother, that is my brother, yule ni kaka yangu. Means he is far from you, we use that. If she is nearby you, you use this. Okay. Number three, our or easy. Like example, these are my cats, kwamba hawa ni paka wangu. You get it? And number three, those, which means hivyo, hivyo means it's far from you, ni ziko mbali na wewe. Example, those are tall trees, kwamba hivyo ni miti mirefu. Sawa sawa. Okay, let us look polite ways to say what. What, like what. Mfano, unataka kusema mtu ameongea hujamsikia vizuri. Akiwa mtu ameongea hujamsikia vizuri, upaswi kumwambia what, but ili umwambie kwa njia ya upole nzuri akuelewe, basi tumia haya maneno hapa. Namba ya kwanza, yani mtu umeongea naye hujamsikia akiwa na either anaongea Kiingereza hujamsikia, unataka harudie kuongea tena, aeleze vizuri, tumia haya maneno. Ya kwanza, tumia pardon, pardon, samahani. Namba mbili, excuse me, excuse me, samahani. Namba tatu, come again please, come again please, come again please, tafadhali rudia tena. Number four, tumia I beg your pardon, I beg your pardon, naomba radhi, unaweza kurudia. Number five, sorry, I didn't catch that. Sorry, I didn't catch that, which means samahani, sikusikia vizuri, sikusikie vizuri. Number six, could you please repeat? Could you please repeat? Which means, ambayo manake ni nini? Kwamba tafadhali unaweza kurudia. Okay, sorry, repeat. Could you please repeat? Which means tafadhali unaweza kurudia. Number seven, sorry, what did you say? What did you say? Samahani, umesema nini? Okay, namba nane, you can ask him kwamba would you mind saying that one more times? Would you mind saying that one more time? Kwamba tafadhali unaweza kusema tena na tena, yani tena mara moja, aseme mara ya mwisho. Umeelewa? Namba tisa, unaweza ukamwambia I am sorry, I missed it, I missed that. I am sorry, I missed that. Manake you can say in Swahili, which means samahani, nimekosa kusikia, nimekosa kusikia. Okay? Okay, and this one, number one, I have no idea. I have no idea. Sina wazo. Number two, not sure. Sina uhakika. Number tatu, beats me. Beats me. Beats me. Sijui hata kidogo. Number four, who knows? Who knows? Nani anajua? Five, number tano, haven't got it due. Haven't got a clue. Haven't got a clue. Haven't got clue. Haven't got clue. Sijapata jibu. Six, I'm not certain. I am not certain. Sina uhakika kamili. Seven, I am not sure at the moment. I am not sure at the moment. Sina uhakika sasa hivi. You get it?
Eight, I am unsure. I am unsure. Sijui vizuri. Sijui vizuri. Nine, no idea. No idea. Sina wazo. Sina wazo. Guys, sina wazo. 10, I can't say for sure. I can't say for sure. I can't say for sure. Siwezi kusema kwa uhakika. Siwezi kusema kwa uhakika.